Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. صلى الله وسلم على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Naam, tushakutana hapo wiki iliyopita tukazungumza kwa ufupi kwamba tutakuwa tukijifunza insha Allahu taala akida yetu ambayo imetolewa na Qur'ani na Sunna, na tukazungumza umuhimu wa kuwatii wana wavyoni. Tunaposema wanavyoni tunakusudia wale waliotangulia, wale ambao nyakati zao zilibarikiwa, kama Sheikh wa kitabu Sheikh Nasir Saadi Abdul Rahman Abu Abdullah rahimahullahu taala, na maulama waliotangulia. Tukazungumza vile vile haifai kwa yoyote yule katika mashekhe ambao tunao hapa kwetu Burundi kumkosoa shekhe aliyotangulia katika hawa. Hapana aliyotangulia wa Burundi ambaye alishakufa, hapana. Hawa wanachuoni ambao nyakati zao zilibarikiwa, bo vitabu vyao vimetufikia baada ya miaka 100 bado vipo, baada ya miaka 1000 bado vipo, baada ya miaka 1100 bado vipo na vitaendelea kuwepo. Ni kuonesha alama za baraka. Allah aliwabariki wakati wao na elimu yao bado ndio tunaitumikisha hapa, walivyofahamu wale, tusitoki nje ya fahamu yao. Kama pakiwa ishu, pakiwa masala ambayo haina aya au hadithi, tunarejea kwa fahamu ya hawa wanachuoni waliotangulia. Mkimuona Sheikh yoyote yule anakwambia huyu Sheikh Uthaymeen alikosea, huyu Ibn Baz huyu hapana, hapana, huyu mimi hapa sikubaliani naye, kaa mbali naye. Anakuwa na adabu, anakuwa hajielewi, sababu hawa lazima turejee kwenye fahamu waliofahamu. Anasema Allah azza wa jalla, wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansari walladhina tabauhum, mpaka mwisho wa aya. Anawataja wale waliotangulia Waislamu wa mwanzo, akasema katika muhajirina wale wa Makka walipohama, na ansari wale wa Madina, na wale watakao wafuata kwa wema. Na hawa wanachuoni waliofuata wale. Wana sisi tunapozungumza haya tunazungumza kama ahlu sunna wal jamaa, salafiyun, wale ambao wanafuata Qur'an na Sunna kupitia fahamu wema waliotangulia. Itikadi za Shia zituhusu sisi, wale waliokwenda kinyume mai baadhi ma tabligh hawatuhusu sisi. Tunaangalia fahamu ya wema waliotangulia, maswahaba na matabiina na wale wanachuoni waliofuata njia hii. Kwa hiyo Sheikh, hapa Burundi hatuna kigogo kwamba yeye akisema ndio sawa. Hatuna yote yule asije hata mmoja akakudanganya. Hakuna exception, hakuna kwamba yule fulani ndio akisema ule ndio haki. Lazima kwamba qala Allah qala rasuluhu na masahaba alitafahamu yao. Kinyume na hivyo achana naye. Achana na ila kama labda unafuata maslahi, ukifuata darasa na kupaga faranga au ni nyingine. Hii kama utafuta elimu na kutafuta haki, fuata kitabu na sunna na fahamu wale waliotangulia. Kwa hiyo kitabu kinaitwa Manhajul Haqi, njia ya kweli katika itikadi na kuabudu na tabia. Huyu shekhe wetu aliandika akasema, tulizungumza mwanzo kwamba nuqirru bi anna Allah la rabba ghayruhu, tunakubali kwamba Mola wetu Mwenyezi Mungu hakuna Mola mwingine kama yeye, hakuna. Hiyo ni imani yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Allah ni Rabbu peke yake, na tunaamini kwamba ilahun ala al-arshi al-azim mumajjadu, yeye Mwenyezi Mungu yuko kwenye arshi yake. Hiyo ni imani yetu sisi Ahlus Sunna. Mashia wanakuambia Allah yuko kila fasi, Makadiani Ahmadiyya wanakuambia yuko kila fasi. Hiyo ni itikadi yao wenyewe ya kupotea, sababu itikadi yetu inatoka ndani ya Qur'ani na Sunna, kitabu ambacho Allah katushushia ili tukifuate. Kwa hiyo ukifungua Qur'an utakuta Allah mwenyewe anataja yeye mwenyewe kwamba yuko kwenye arshi. Sasa hatukimbii yale ambayo Allah aliyasema, tuilete ya kwetu sisi. Kwa hiyo ni itikadi yetu sisi Ahlus Sunna kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko kwenye arshi yake. Halafu pointi nyingine anasema wanashhadu anna Allaha ma'buduna alladhi nukhassisuhu bilhubbi dhullan wa nufridu. Vile vile Mola wetu tunashahidia kwamba Mola wetu tunayemwabudu yeye peke yake ndio tunampenda mapenzi hasa. Hili ni muhimu kulifahamu. Wengi wamepotea sababu ya kupenda. Unampenda mtu unapotea sababu ya kumpenda. Anza kwa mke wako, mtoto wako, baba yako, rafiki yako, bosi wako, unampenda Kwa sababu ya kumpenda unakwenda kinyume na sheria zake Allah azza wa jalla. Kwa hiyo sisi Ahlus Sunna tunampenda Allah peke yake, ndiyo mapenzi yanakuja ya mwanzo. Amri ya Allah ikija na amri ya mke wako unafuata ya Allah. Amri ya Allah ikija na amri ya mama yako unafuata amri ya Allah kwanza. Amri ya Allah ikija na amri ya baba yako unafuata amri ya Allah kwanza. Sababu yeye ndio tunampenda mapenzi yasiyokuwa na sharti. Nukhasisuhu bilhubbi dhullan wa nufridu. Yeye peke yake ndio tunampenda mapenzi yenu. Hakuna nampenda Mwenyezi Mungu akinipa afya njema ndio nitampenda. Ukifanya hivyo utakuwa umetoka ndani ya dini. Unampenda bila sharti yote, lakini wanadamu unawapenda kwa sharti. Unampenda jamaa yako kama ni anakuja naye kusali, sio mwizi, sio mlariba, sio ana tabia za kihuni, ndio unampenda. Unampenda mtoto wako kwa kuwa yeye anajitahidi kufuata mafunzo yake Allah azza wa jalla. Vile vile na wengine wote unawapenda kwa sharti, ila Allah azza wa jalla na mtume wake unawapenda bila sharti, sababu kuwapenda ndiyo dini. Sasa hii ni itikadi yetu sisi Ahlus Sunna kwamba tunampenda Allah azza wa jalla yeye peke yake, mapenzi hasa, sio mapenzi kama unawapenda watu wengine, unawapenda viumbe. Allah unampenda kwa kujidhalilisha kwake na kumpwekesha dhullan, sababu wewe kwa Mwenyezi Mungu uko mdhalili. Mwingine mwanadamu unampenda sio jidhalilishe kwa mwanadamu mwenzio, unampenda kwa udhalili, hapana. Sasa ukisahau haya, ndio pale unakutana mwanaume katawaliwa kwa mke wake, sababu anampenda mke na amejidhalilisha kwa ule mwanamke, sababu labda ana mali au anaona ni mzuri sana, kwa anampenda na udhalili. Unampenda mtoto wako na udhalili, kwa anakutawala yeye. Hii haijuzu katika itikadi yetu. Allah peke yake ndio anapendwa kwa sisi tunajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu na tunampokesha yeye peke yake bila mwingine. Anasema falillahi kullul hamdi wal majdi wathan. Aya yote aya zimoja na Qur'ani zinathibitisha haya na hadithi zimethibitisha haya, sio maneno ya kufikiri ya kuleta fikra zetu katika dini, hakuna hayo. Sisi tunayofuata Qur'ani na Sunna ala fahmi sahaba, hatuleti fikra katika dini, tunaleta Allah akasema, mtume kasema. Anasema hii falillahi kullul hamdi wal majdi wathani, Allah ndio mwenye kusifiwa sifa zote nzuri zote za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo, famin ajli dha kullun ila Allah yaqsidu, sababu tumeamini sisi Ahlus Sunna kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa zote kamilifu. Mwenyezi Mungu ni mkarimu bila mpaka. Mwenyezi Mungu ana huruma bila mpaka. Mwenyezi Mungu anasamehe. Sasa tunapohitaji sisi wote tunamuelekea Allah wakati wote ule tunakwenda kwake yeye, kwa famin ajli dha, kwa sababu tumeelewa kwamba Allah azza wa jalla ndio mwenye sifa zote ambazo zimekamilika. Ukihitaji kitu Allah anacho. Mwanadamu mwenzako hana kila kitu. Hakuna tajiri bosi ana uwezo wa kuruzuku namba 1 mpaka namba 60 kule kila hata siku moja anashajitolea. Barabara kuna sema leo mimi nawaletea kila mmoja kilo 5 za nyama kila nyumba. Njooni barabarani, hakuna. Hakuna huyo huyo. Hasa hata awe na mali za namna gani hawezi kuruzuku waja wa Mwenyezi Mungu, lakini Allah ndio mwenye kuruzuku yeye kila mtu. Kwa hiyo kwa hili watu wamekwisha kufahamu, so kwa Allah wanaelekea. Fa min ajli dha kullun ila Allah yaqsidu. Baada ya kuelewa kwamba Allah ndio mwenye kila sifa njema, ukihitaji yeye unachokitaka anacho, atakupa. Kwa unamuelekea yeye, usimwelekee mwanadamu mwenzako muomba shida zako. Ndio watu wasaidiane na umwambie mtu na jazakallahu khairan, lakini ule ni sababu tu, mwenyewe amefanya yule akupe ni Allah azza wa jalla. Ndio maana hakuna kumsujudia mwenzio kwa kuwa amekupa kitu fulani. Allah hakuna shida kumsujudia mtu kwa kushukuru, ila Allah ndo akikufungulia mlango wa kitu ambacho ulikuwa unakitaka unaruhusiwa kusujudu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu hata akupe nini huwezi ukasujudu kwa kumshukuru mwanadamu kwa kutia kichwa chini, haiwezekani. Hiyo itakuwa hiyo haijuzu na ni shirki. Kwa hiyo anasema vile vile hapa chini mtungaji wa kitabu ni Sheikh, na aliyekisharehesha vile vile ni mwingine Sheikh anaitwa Sheikh Zaid ibn Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, alishafariki na yeye vile vile, naye kabarikiwa wakati wake, na vitabu vingi na yeye vya muhimu sana ambavyo tunavitumia vile vile. Huwa wanachukua vitabu vya wenzao wanaifanyia sharhi. Mwanachuoni anaandika kitabu, mwingine anakuja anakisharehesha kile ili sisi tuelewe, sisi wadogo tupate kuelewa. Maana wanachuoni wengine anakuwa ni mazito kuelewa wewe mwenyewe moja kwa moja. Sasa anakuja mwingine mwanachuoni katika wale vile walivyolingana, vile wakati walibarikiwa, anasherehesha maneno ya mwenzie. Kwa hiyo haraka haraka dakika 15 zimebaki, ndugu Waislamu, ili tusicheleweshe. Ile dakika kama pambaki labda 7 hivi sasa.
Anasherehesha ya maneno, anasema katika hizi baiti tumezungumza haya mashairi, Sheikh anakusudia hivi, anazungumzia tauhidi hapa, anazungumzia kwamba tunaamini Mola wetu yeye hana mfano, hakuna Mola kama yeye. Na hii inatupeleka ukizungumza Rabb, unaposema Rabbu Rabbul Alamin, Mola wa viumbe, hii maana yake unakiri kwa Mwenyezi Mungu ndiyo aliyekuumba wewe na ndio anakuruzuku wewe na anakutimizia shida zako wewe. Hii maana yake ni hivi, ni kukubali kama Mwenyezi Mungu ana vitendo vyake, yuko peke yake yeye mwenyewe, hana mshirika, alikuumba bila mshirika, anakupa bila mshirika. Hii itakujalia kumpenda Mwenyezi Mungu na kumkurubia zaidi ya viumbe wenzako, sababu Allah Azza wa Jalla bila mshirika ndio kakuumba, bila mshirika amekupa afya ambayo unayo. Sio sporo unafanya kule Dimash, unakwenda kukimbia kule watu wanamwasi Allah, ila ikupi afya, ni uongo mtupu. Afu vijana hayo myafahamu kwamba sport unafanya wanakuwa na afya njema. Wangapi walifanya sport leo mnawajua bila kuwataja majina wazee, leo hawatembei tena, wakimbii, waisha kaa chini na masporo yao yote. Sasa huu ulimwengu watu wameleta mbinu za kupoteza wakati, kama jinsi walivyoleta mbinu za wewe ujue kama uone kama masomo umemaliza masomo, mbinu za Kiyahudi zote hizo za makafiri, ili mpoteze wakati. Allah anakupa afya njema, Allah elimu haina mwisho, lakini umefundishwa kwamba kuna system fulani iko mdini na iko mkidunia. Kuna primary school, secondary school, college, unaingia license, unapata PhD, umemaliza, huna shida za kusoma, unafutu masala, unapotea, sababu kama elimu hauendelezi unaisahau, inaondoka inakwenda mpaka uendeleze. Kwa hiyo kwa kutaka uendelee kuwa na elimu, hawa Allah wenye Allah alibariki wakati wao mpaka gesi walifariki. Sheikh Uthaymeen yuko kwenye kitanda cha mauti, yuko anajibu masala, yuko anasoma kitanda cha mauti, yuko anakufa, lakini anafundisha watu, elimu inaendelea. Sio watu wanakuja hivi sasa hawana baraka hata chache katika nyakati zao, wanajiona wenyewe wana nafasi ya kutoa rai katika dini. Anakupa jibu la swala, hakupi ushahidi kalitoa wapi. Ukimuuliza anakasirika, akuambie umeletoa wapi? Hii kama kuna aya leta. Kwa hiyo huyu Sheikh amezungumza hapa, alafu mwingine akasherehesha sema Sheikh anakusudia alipozungumza tauhidi, ni tauhidi maana yake wahada yuwahidu. Tauhidi ni kufanya kitu kiwe kimoja. Allah ni mmoja. Kwa hiyo ili neno tauhidi japokuwa zama za mtume alikutajwa, lakini lilifahamika kwamba Allah ni umoja, qul huwallahu ahadun. So wanachuoni wakasema hii maana yake tauhidun, kumfanya Mwenyezi Mungu, kumpwekesha Allah, kuamini kama ni yeye peke yake. Sasa watu wa bid'a wanakuambia hii mbona mnatuambia sisi tuko na bid'a za maulidi, mbona nyinyi mna maneno ya bid'a ndani ya Uislamu wa Kisunni? Atupe mfano, mnasema tauhidi na mafungo matatu, tauhid rububiyya, tauhid uluhiyya, tauhid asma wa sifat. Hiyo si bid'a? Mtume alisema hayo maneno. Sawa, hakuyasema, lakini sio bid'a, Qur'ani imeyataja na mtume kayafunza, lakini nyinyi watu wa bid'a mfahamu. Sasa wanachuoni kushereheshea tauhid rububiyya.